Mzee wa Mikito Nunu.
Hey, mi naitwa Culture. Nipo na mchizi ambaye ni bonge moja la producer kutoka pande za Bongo. Huyu mshikaji ni producer ambaye ameweza kupewa mikoba na Pancho Latino na ameweza kutengeneza ngoma kibao ikiwemo Back Off ya Mabesti, lakini pia Back Off ya Mabesti, lakini pia kuna ngoma zingine kibao ambazo ameweza kuzifanya ambazo soon zinaenda kutoka. Sasa kama producer ambaye unamfanya msanii ana shine, anakuwa yuko juu na vitu kama hizo.
Yeah.
Msanii kama Zuchu, we ni producer ambaye unafuatilia sana wanamuziki na mnawatengenezea hits, au sio?
Ndio mzee.
Hivi kwa mfano Zuchu, we ni producer wa Bongo. Zuchu unamuona ameshine kwenye mikono ya producer upi Bongo?
Zuchu kiupande wangu mimi namuona Moko.
Moko, Miujiza.
Yeah. Kwa sababu Mocco Genius, sio Moko Miujiza. Kwa sababu Mocco Genius ni producer ambaye nikimsikiliza naona ana ubongo flavor sana.
Oh yeah. Oh yeah.
Yaani tofauti na maproducer wengine kwamba wana ile unaija naija, unajua.
Omi, we umetengeneza ngoma mpya ya Chidi Benz imetoka inaitwa Blood, na kuna ujio wa albamu ambayo inasemekana Chidi anaenda kuiachia.
Ukisikiliza hivyo.
Hebu tuweke wazi hili imekaeje?
Bwana, hili lipo wazi kwa sababu mi kufanya kazi na Chidi yani haikuwa tu ndoto. Lakini Chidi niliwahi kumtafuta nikamtumia beat. Kwa hiyo nilivyomtumia beat Chidi akanisumbua sumbua hapo katikati, nitakuja studio, nitakuja studio, lakini sikuchoka, niliendelea kumtafuta. Siku hiyo nikapata kweli bahati, Chidi akaja studio, tukafanya wimbo wa kwanza kama Masiara. Tulipofanya wimbo kweli Chidi akauelewa, nadhani alienda nao maskani huko Ilala, alipofika akawasikilizisha watu, bana nimefanya ngoma kali, mdogo wangu mmoja anaitwa Omi yuko Mbezi pale hivyo. Tukaanzia hapo ushikaji. Lakini pia mwisho wa siku ni kwamba tukaendelea kufanya mangoma mengi mengi. Nakumbuka siku hiyo nilikuwa nimesafiri, Chidi akanambia, da mdogo wangu, baada ya kurudi sasa Chidi kutoka South akawa yuko fresh. Mdogo wangu uko wapi? Nataka kuja studio. Nikamwambia bro, mimi nimesafiri. Nilienda Iringa. Nipo njiani. Akaniambia ukirudi Omi, ilikuwa mida kama saa 8 usiku hivi. Akaniambia Omi, nataka tufanye album, yani mikono, yani ufanye wewe. Nataka tufanye album, yani kimasiara masiara hivyo kweli. Kwa hiyo mwisho wa siku nikawa nimefanya ngoma nyingi sana, nikajikuta pia uwezo wangu ni bora nitafute pia na baadhi ya producer wengine tujaribu kushare idea, kwa sababu alishanipa hilo jukumu. Kwa hiyo mwisho wa siku nikafanya ngoma, yupo Ringo pia naye amesaidia saidia hizo kazi nyingi nyingi. Kwa hiyo wapo kina Sijamoka. Kwa hiyo tumejaribu kufanya kazi nyingi nyingi, lakini pia Chidi Benzi niseme ni brother ambaye kwanza kufanya naye kazi mzee sio kitoto.
Sio kitoto. Anyway, inasemekana pia TID Mnyama pia ni kama hivyo Chidi Benz, na ni washikaji ambao unawafanya nao sana kazi, au sio? Tuachane na hiyo. Kulikuwa kuna mpango fulani kwamba wewe Omi, Pancho Latino, rest in peace, TID Mnyama kuweza kuwasaidia maproducer wa kike kuwa wajitegemee wenyewe, yani kama Mr. T Touch na watu wengine. Huo mchongo uliishia wapi?
Bwana, huo mchongo ni upo, yani sio kwamba haupo. Huo mchongo ni upo, nadhani hata brother Chidi hapa katikati aliuongelea huo mchongo kwamba tunatafuta wadada. Studio yetu ipo Mbezi pale inaitwa MVO9. Kwa hiyo tunatafuta wadada ambao wanapenda kuproduce beat, wanapenda kufanya issue nzima za kuproduce mziki. Kwa hiyo ni mchongo ambao upo na upo serious. Kwa hiyo Chidi mwenyewe ameshaanza kuongelea na mimi mwenyewe kama hivi ninavyoongelea. Kwa hiyo tunapenda yani kuwatafuta wadada. Kama mdada unapenda kufanya production, karibu. Unaweza ukanitafuta, unaweza ukamtafuta Chidi. Ukimpata Chidi umenipata mimi.
Chidi Benz. Oh yeah. Tukiachana na huo mchongo, hiyo albamu ambayo inaenda kutoka lini, ina ngoma ngapi, na unaweza ukatuchana pia kama ni mchongo ambao umekuingizia hela kuweza kumtengeneza Chidi Benz pia kurudi na hiyo albamu nini, tuchane tu mzee wangu.
Mzee wangu mimi naweza nikasema huo mchongo wa album mzee ni mapema sana kusema kwamba kuna ngoma ngapi, kwa sababu mimi nimefanya ngoma nyingi tayari pale studio nina ngoma nyingi ambazo tumefanya. Kwa hiyo yani naweza nikasema hivyo kwa sababu Chidi ni mtu ambaye ukimtumia beat akiielewa tu anakwambia mdogo wangu unakuja studio kurekodi, na anakutumia na verse anakwambia mimi nimeshaandika.
Inasemekana zaidi ya 30.
Yani ni msanii ambaye sio yule mkija studio mnaanza kusumbuana. Na Chidi ni msanii mmoja ambaye akifanya ngoma, akirekodi ngoma, akienda nyumbani akiwa hajaielewa labda ile jinsi ambavyo yeye anataka, anakwambia oe, anakuja kurudia.
Yo.
Kwa hiyo tuna ngoma nyingi mzee.
Unaizungumziaje ngoma ya Komando?
Ngoma ya Komando sijafanya mimi. Lakini Chidi aliniambia kwamba kuna ngoma inabidi ni release. Kwa sababu unajua Chidi ni msanii mkubwa.
Oh yeah.
Kwa hiyo watu wengi wanatamani kufanya naye. Kuna mwingine anampromise Chidi yani kwamba bana mimi nitakufanyia ngoma mpaka video. Kwa hiyo ile nao Chidi ana ngoma nyingi sana ambazo amefanya ma studio nyingi sehemu yani tofauti tofauti.
Tuseme umekuwa ni meneja wa Chidi Benz
Hapana, mimi sio meneja wa Chidi.
wala sio msemaji, ila tu ni producer ambao umetengeneza kazi zake.
Sio msemaji wa Chidi. Ni producer tu ambaye nafanya kazi zake, lakini producer ambaye nimefanya kazi zake nyingi.
Kazi zake zinaendaje muda huu?
Afu ni kali.
Nani ana organize naye? Nani anatoa hela? Yaani michongo kama hiyo inaendaje au inaenda for free free free?
Kwa upande wangu mimi nafanya for love. Unajua Chidi ni brother.
Kwa hiyo unafanya naye for love. Yaani ngoma zaidi ya 30 for love kabisa free.
For love. Yani kiukweli mimi Chidi nafanya naye ngoma kwa sababu ni brother, unajua.
Oh yeah.
Kwa hiyo nikijisikia kuna beat kali au nikijisikia nikienda sehemu nikikuta kuna mtu amepiga kitu afu nikimsikia Chidi Benzi, mimi sioni nani kumwambia mwanangu naiomba hii beat, namuona Chidi.
E bwana, tuseme tu ukweli. Pancho Latino ameweza kufariki, rest in peace, au sio?
Ndio.
Producer pekee ambaye ameweza kumtengeneza na kumwacha ni wewe. Kuna michongo ipi ambayo imeendelea baada ya yeye kufariki hapa?
Da, bana, mi kwanza niseme Pancho ni bro, ni mjomba yani.
Yeah.
Sababu Pancho alinikabidhi mi mjomba wake. Akaniambia oh, mimi mjomba wangu. Unajua, naomba kuwa naye studio hapa chochote kile. Kwa hiyo dogo naye akaa tunapiga piga tupo wote, lakini sasa hivi kidogo naye ameweka mbali kidogo masuala ya muziki kwa sababu unajua muziki nao unakula muda mzee. Kwa hiyo muziki unakula time, kwa hiyo dogo kidogo ameacha hiyo michongo. Lakini bwana, mi Pancho ni producer ambaye namrespect kutokana na kazi zake. Lakini kwa watu ambao tunamjua Pancho, Pancho kwanza sio mtu wa watu watu kwamba oh, kila mtu unamuingia, unajua. Kwa Pancho mpaka akiwa anakuingia wewe, yani mnakaa hivi mnapiga story. Nadhani mimi kipindi cha mwisho mwisho nilipata bahati Pancho tunapiga story. Nadhani naweza nikasema Pancho hadi sample yani, unajua.
Za michongo yake, beats nini.
Kipindi cha mwisho mwisho alinikabidhi, alikuja akaniletea mwenyewe. Siku alikuja studio akaniambia, da mdogo wangu, mbona misample mingi? Chukua sample chache hizi tumia, usiwe na sample nyingi nyingi, tengeneza yani mziki wako. Ndio maana unakuta Pancho ana mziki wake.
Kwa hiyo kuna baadhi ya wasanii kama Mabeste, akina TID Mnyama, akina Dully Sykes nini, walikuwa ni washikaji sana na Pancho Latino.
Huwezi kusikia popote.
Ni washikaji ambao baada ya kuweza kufariki wamekuja kufanya kazi na wewe.
Nimefanya kazi na Mabeste, nimefanya kazi ya Qualify na Back Off ya Mabeste, lakini pia kuna kazi nyingine ambayo nadhani tunakaribia kuirelease.
Yep.
Nimefanya kazi Mabeste, amefanya na Country Boy.
Oh yeah.
Kwa hiyo nadhani ni kazi ambayo siku mbili hizi inaweza ikawa released. Lakini mtu kama TID pia, TID ni brother, nadhani hata jana nimekuwa nimecheki naye kwamba kuna beat nimemtumia akaniambia, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nikitengeneza beat naangalia hii beat ni ya mtu fulani. Najua kabisa kwamba hii beat nikimpa mtu fulani hapa. Kwa hiyo kuna baadhi ya beat nimetengeneza kama 4-3. Nimemtumia TID akaniambia, bana kuna beat hapa, hii beat mimi naona ina kitu hii. Kwa hiyo akaniambia, akanipromise ilikuwaje studio jana, lakini sasa sijui imekuwaje.
Anyway, kumekuwa kuna wasanii wengi sana na kwa kipindi hiki hapa nazungumzia kama producer. Hiyo for free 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 inawafanya wasanii wengi sana wana shine town na vitu kama hizo, afu ma producer mnabaki mko chini. Kwa producer kama wewe ambaye umeanza muziki, una hustle hivyo na vitu kama hizo, wewe unazungumziaje issue za kwamba producer anatengeneza beat alafu rights zile hatimiliki inakuwa ya msanii, amechukua for free na kila kitu anafanya yeye?
Kwanza mimi labda nikwambie kitu. Unajua hapa Bongo hakuna kitu cha bure, sio Bongo, duniani.
Yep.
Kwa hiyo unapoona mtu anafanya kitu na yeye anategemea kitu. So unajua? Kwa hiyo mimi unaponikuta nimefanya kitu, labda nimefanya kazi za Chidi, namtumia Chidi beat, nategemea kitu. Kwa hiyo nategemea kitu kwamba ninapofanya kazi na Chidi, ninapofanya kazi na Mabeste, kuna mtu ambaye anatamani kuja kurekodi, ataona pale, huyu jamaa kafanya kazi na Chidi, ataamini kwamba mimi nikienda pale ule, umeona? Na ndio mimi najilipa mule ndugu.
Hiyo albamu ya Chidi Benz itakuwa ina benki no mabongo, alafu utafika level kubwa sana. So kwa upande wa masuperstar wa kike umefanya na wasanii wapi?
Mimi nimefanya na Amber Ruty mzee. Amber Ruty ngoma yake ya kwanza nimefanya.
Amber Ruty.
Yeah.
Na wengine hawa kina Amber Lulu, hawa kina Luludiva nini?
Wengine tumefanya fanya lakini zipo studio hazijatoka. Yaani nazungumzia kuna, unajua kama nilivyokuambia mziki wa bongo mzee wangu, kila mtu anaangalia, anataka kufanya kazi na mtu fulani.
Why unaona kwa nini hawajaweza kuachia?
Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba wewe ni lazima umtengenezee mtu ngoma kali. Na unajua kwamba wasanii wengi wa kike sio waimbaji.
Kwa wasanii masuperstar kina Alikiba, Harmonize, Diamond, umeona kuna vitu ambavyo wako wanavifanya, kuna competition kubwa sana. Ile kuvalishwa kofia na president unaichukuliaje ile?
Ile kwangu mimi nadhani kwa sababu kabla ya Diamond, yule Diamond ambaye watu wanamuona, kuna watu huku nyuma ambao maproducer nao wamefanya, wamewatengeneza wale watu. Kwa hiyo mimi nadhani Mheshimiwa Rais hili swala pia angeliangalia kwamba sio wale tu ambao leo wanaonekana. Umeona? Kuna watu ambao wamewaangalia. Kwa hiyo mwisho wa siku sawa ni love, lakini tuliangalie pia kiupande mwingine. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba haya maswala kila mtu anatakiwa afaidike. Sio tu afaidike wao tu. Sababu kwa mfano kama sisi hapa tunafanya kipindi, lakini kule nyuma ya kamera kuna mtu ambaye ameshika kamera. Kwa hiyo yule mtu hamuoni, tunaonekana sisi mzee wangu.
Yeah, sure.
Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta yule naye amefanya kazi moja kubwa sana. Kwa hiyo hii issue ni kwamba kila mtu yani ambaye ameplay part yake aonekane na afaidike na kile kitu. Kwa hiyo ndo kitu ambacho mimi nakifanya kwamba mwisho wa siku kwamba mimi Omi, lakini kuna Ringo ambaye alikuja naye akafanya kitu kwenye kazi yangu na yeye ni lazima afaidike.
Tukizungumzia tuzo za Afrima, tumeona kuna category ambayo yupo Zuchu ambaye ni newcomer anashindana kwenye kipengele cha Best Female East Africa, au sio? Anashindana na Maua Sama, anashindana na Nandy na wasanii wengine kama Tanasha Donna kutoka Kenya na wengine wakubwa. Hii unaizungumziaje? It is fair kuweza kushindanisha Zuchu na hawa wasanii kwenye kategori moja?
Bana, hiyo kwangu mimi naweza nikaisema kwamba sio fair. Kwa sababu kwa mziki ambao wamefanya kina Maua Sama, au sio?
Yep.
Sawa, tunaweza tukasema Zuchu labda alikaa pale WCB muda mrefu, lakini watu hatujamuona. Umeona, kina Maua Sama amekaa kwenye game muda mrefu. Kwa hiyo leo msanii ambaye mimi naweza nikasema Zuchu ni upcoming artist ambaye anakuja. Kwa hiyo yani sijui ametumia kigezo gani. Sawa, ngoma zake labda zimelia sana, zimepigwa YouTube. Nadhani kiuelewa wangu hayo mambo kwamba hata wewe tunaweza tukakutengeneza hapa saizi. Kwa hiyo mimi nikiangalia naona ni Zuchu ni msanii ambaye watu wanamtengeneza namba ya YouTube iwe, lakini mwisho wa siku ni kwamba it's not fair mzee.
It's not fair kuweza kumshindanisha kwenye kategori moja na wangemweka kipengele kipi kwa mfano?
Kabisa. Mi unajua mbona vipengele vipo mzee? Ungemweka hata msanii upcoming ambaye
Upcoming artist ambaye anafanya vizuri nini kutoka East Africa, au kuweka kwenye tuzo ya Viewers Choice ingekuwa huko.
ambaye anafanya vizuri, ingestahili. Hiyo ingestahili ndugu yangu.
Anyway, shukrani mshikaji wangu, au sio? Hey, mimi naitwa Culture. Hey, mzee wa Mikito, umetisha kinyamwezi mzee wangu, au sio?
Mzee wa Mikito nunu.